Namshukuru Luba muumba pekee wa kweli ambaye ametuwezesha tena kukusanyika kwa siku ya leo, na namshukuru pia mzaliwa wa pili ambaye ni Zurula 100 ambaye ni mwalimu wetu ambaye anatupatia mafundisho. Hatuwezi tukaongelea kila kitu kuhusiana na ukweli bila kugusia mzaliwa wa pili, kwa sababu yeye ndio chanzo, yeye ndio chimbuko, yeye ndiye anayetufanya kuendelea katika huu ukweli. Mafundisho ya siku ya leo yatagusa zile nafsi ambazo nikasema nafsi nyeti, yatagusa yani nafsi nyeti, ili naanza kuwa taarifu mapema, kwa sababu ni mafundisho ambayo yanahusu ni nani aliyemuumba Mungu, aiza Mungu alitoka wapi. Nakumbuka nilipokuwa bado mdogo, haya mafundisho nilikuwa najiuliza sana, yaani kuna maswali ambayo nilikuwa najiuliza, ikiwa Mungu ndiye aliyeumba kila kitu, alafu nakaa naangalia, je, sasa yeye wakati gani ambapo alipoanza yeye mwenyewe? Yeye alizaliwa wakati gani? Aidha aliumbwa lini? Ila wakati hapo niliwahi kuuliza haya maswali, nilikuwa bado mdogo mdogo tu hivi, niko mdogo bado, sijakuwa mtu mzima bado, lakini nilikemewa sana, kuambia wewe mtoto, haya mawazo umetoka wapi? Unaweza ukapata wazimu. Lakini nilikuwa najiuliza kwa sababu nilifika wakati ambapo najiuliza ni wakati gani ambao alianza sasa, alianza lini? Nafikiri kwamba hizi swali walio wengi wanaweza wakajiuliza, ni nani aliyemuumba Mungu? Mungu alitoka wapi? Kwa hiyo muwe makini sana, kwa sababu mtapata maarifa ambayo ni ya juu sana kwa siku ya leo, mambo ambayo hamjawahi kuyasikia mtayasikia kwa siku ya leo, na tutaleta vithibitisho, tuko tu ndani ya Biblia Kalata Mbale, lakini pia tutagusia kitabu hiki cha Malaika Walioanguka, utaratibu wa tatu, ambayo ni Kalata Bamululuma Bungulani. Kwa hiyo ndio maana nitawaomba muwe makini sana, kwa sababu katika mafundisho kuna aina za demon ambazo zitapenda kusumbua, na zaidi sana zitakuwa demon za kidini zitapenda kusumbua, na muwe makini sana, maana ni mafundisho ambayo yanawagusa tena mno, tena kuwaweka nje. Nyote mnajua kwamba mabilioni ya watu duniani huwa wanaamini, walio wengi wanaamini uwepo ulio juu zaidi sana, na kila mmoja atataja Mungu wake. Wengine watasema kwamba wanaabudu mababu, wengine watasema kwamba wanaamini kuhusiana na extraterrestrial, yani viumbe ambavyo vinatoka nje ya dunia. Baadhi wanaamini kuhusiana na paradiso, wengine wanaamini kwamba kutakuwepo na aidha, wengine wanasema kwamba kuna jehanamu, watu wanaungua. Kwa hiyo kila mmoja ana imani yake ambayo anaiamini, lakini swali la kujiuliza ni Mungu gani ambaye wanayemwabudu? Kwa sababu ukimuuliza mtu kwamba je, unamwamini Mungu? Atakwambia ndiyo, anamwamini Mungu, na wengine watasema kwamba mimi simwamini huyu Mungu ambaye yeye anaamini. Sasa kwa hiyo kabla ya kuingilia zaidi sana, kuingia ndani ili kujua ni nani aliyemuumba Mungu au Mungu alitoka wapi, tuangalie kwanza gisi baadhi ya watafutaji ambao waliwahi kuongea, hata tuseme tuangalie dini inasema namna gani, nini maana ya Mungu, na wengine ambao ni wanasayansi, wengine wanaongelea Mungu ni nani hasa. Aidha wewe ambaye unanisikia, kwa mujibu wako, ukitoa maana Mungu ni nani? Kwa sababu Mungu ni wadhifa na watu wanatoa maana, tafsiri ya neno Mungu.
Lazima watu waangalie. Ukiandika hata kwenye mitandao ya kijamii Google, aweza wapi, Wikipedia, unaweza ukaandika utafute Mungu, aweza sijui God, aweza nini, jinsi wanavyoita katika lugha ambayo unaweza ukasoma na ukapata taarifa. Kuna sehemu ambapo wanasema kwamba Mungu au uungu hurejelea kiumbe mkuu asiye wa kawaida au asiye na kifani aliyepewa nguvu zilizo bora kuliko zile za wanadamu. Unaweza ukaendelea, kuna mambo mengi ambayo wanaongelea kuhusiana na Mungu. Kwa hiyo kulingana na moja ya maana ambayo tumesoma hapa, wanasema kwamba Mungu ni kiumbe kikuu kisicho cha kawaida na kilicho na nguvu zaidi za ajabu zilizo bora kuliko hata nguvu za wanadamu, yaani wale ambao wako katika dunia hii. Na nyote mnajua kwamba huu ulimwengu ambapo tunaishi haukutokea kwa gisi wanavyosema kwa bahati mbaya, kwa sababu bahati mbaya hiyo haipo. Kwa sababu unapoangalia nyuma ya uumbaji mtaona kwamba kuna akili, kuna maarifa ya hali ya juu. Kila kitu ambacho kimetengenezwa, unapoangalia juu ukiwa nje, unaona mwezi kama ni kipindi cha mwezi, unaona jua, unaona nyota wakati wa usiku pia. Utaona kwamba kila kitu kimepangiliwa, kwamba sio mambo ambayo yametokea tu hivi, kama jinsi wanavyosema kwamba wanasayansi kwamba ulimwengu ulitokea kwa mlipuko, mlipuko ambao wataita Big Bang, boom, na dunia ikatokea. Me, hata kama wanaposema kwamba mlipuko huu ulitokea ambao wataita Big Bang, swali litabaki pale pale, ni nini kilichosababisha mlipuko huo? Kwa sababu wenyewe wanasema kwamba hakuna jambo bila sababu, yaani kitu ambacho kinatokea kimetokea kwa sababu kuna sababu fulani ambayo imefanya hicho kitu kipate kutokea. Sasa ni nini sababu ya Big Bang? Hawawezi wakawaambia. Huu ni mpuko, mlipuko, hawawezi wakawaambia. Kwa hiyo ni kupenda tu kutoa watu katika ule mstari wa kusema kwamba haya mambo ambayo tunayaona hayakuja yenyewe hivi, lazima kutakuwa akili ambayo iko juu kuliko akili za watu ambao wanaishi katika dunia hii. Sasa hapa mimi naongea, nazungumza lugha ya Kiswahili, ndio maana natumia neno nasema Mungu, si ndio? Ndugu zangu, nafikiri hapa mnaelewa vizuri Mungu. Lakini katika mataifa mengine nao pia hawazungumzi Mungu, wanazungumza neno lingine ambalo sisi tutasema kwamba maana yake ni Mungu tu. Ukienda katika Ugiriki wa kale hautasikia Mungu, hautasikia sijui God, hautasikia kwa mfano naweza mkifaransa Dieu, aza majina mengine no, wao hawaongelei kuhusiana na hiyo. Na walio wengi katika Biblia za kisasa wanasema kwamba Biblia imetafsiriwa kutoka katika maandiko ya awali ambao wanasema ya kale ambayo ni wa Kiebrania na Kigiriki, lakini unapoingia katika Kigiriki hilo neno Mungu aweza God aweza Dieu mambo mengine hautaona. Tunaenda polepole. Hawakuita Mungu, hawakuita God, hawakuita Dieu. Sasa sisi tumetoa hiyo Mungu wapi? Aidha wao walikuwa wakiongea namna gani hapo awali wanapoongelea kuhusiana na Mungu? Na kabla ya Wagiriki pia hizi lugha ambazo tuko nazo kwa sasa hivi zilikuwa bado hazijakuwepo, nyote mnazijua vizuri, zilikuwa bado hazijakuwepo. Sasa wao walikuwa wakimuita Mungu kwa namna gani? Walimuita Mungu kwa namna gani? Lakini tumesoma tukaona kwamba katika maana fulani wanasema kwamba Mungu ni kiumbe cha juu kilicho na uweza wa hali ya juu kuliko hata viumbe vingine vyote. Ana nguvu kuliko viumbe vyote, lakini bado anabaki kiumbe cha juu ambacho hauwezi kuwa na nguvu kama nguvu zake yeye. Muwe polepole, yani msikilize kwa makini sana haya mafundisho, mtaona mambo ambayo yapo, ndipo mtaelewa kwamba hakika tuliingizwa katika mambo ya ajabu. Sasa hata wale wanaokataa uwepo wa huyu ambao wataita Mungu na ambao wanasema kwamba wanaabudu mababu zao, wengine watasema kwamba ingawa wanaabudu mababu zao, lakini kuna muumba, yani wanasema kuna muumba, muumba wao ambao wao wanaamini, ambaye hakuumbwa.
Yani wanasema kwamba muumba, yani wanasema kwamba muumba ni kiumbe ambacho hakikuumbwa. Haya mambo mtayasikia wanaongea hivi kwamba muumba ni kiumbe ambacho hakijaumbwa. Hamuoni kama kuna mkanganyiko hata katika hayo maneno? Mkitafuta vizuri mtasikia, yani kuna imani zingine hizo wao pia wanaamini hivi. Kuna maana nyingine ya Mungu ambao wanasema hapa, ukiangalia kwenye internet kama jinsi nilivyosema, hata kwenye Wikipedia kumrazi, wanasema kwa Mungu kutoka Kilatini Deus, Deus yenyewe inayotokana na mizizi aiza mzizi wa Kihindi Kizungu dei wose, uungu, kutoka kwa msingi dei, nuru, kung'aa. Yani hao wanawaambia kwamba wakati yani kila nani Walatini zamani waliita Mungu kwa jina la Deus, lakini pia mkiangalia Warumi walimuita kwa jina la Zeus, sasa Zeus. Na ni kutokana na hizi lugha ndipo wakachukua wakaanza kutafsiri pia, kwa sababu imetoka kwenye Waebrania kwa mujibu wao. Sasa Waebrania waliita namna gani? Bo, tutafika labda. Wakachukua nani, Wagiriki wakachukua, Walatini wakachukua, alafu sasa Kifaransa, Vingereza vikaingia, na kutoka kwenye Kifaransa, Kiingereza, tafsiri zingine zote, hata Viswahili tunasema leo Mungu, msingi ni haya maneno ambayo tunaongea hapa. Kwa hiyo wanapenda kutuonyesha kwamba Mungu kwenye tafsiri nyingine, yani ni nuru, ni kung'aa, ni kitu ambacho kinang'aa, yani Mungu, yani ni kung'aa, nuru. Ni kwa tafsiri hii ya Kilatini ambao walisema kwamba Mungu wanaita kwao, wanaita ni Deus. Sasa hayo ni mambo yao ambao walioyaandika na ambao wanaongelea. Sasa sisi tunaingia katika uhalisia wenyewe. Kwanza nagusia kitabu cha Kalata Ndimsi hiki ambacho tutaenda kwanza kwenye dibaji tu, hizi peji za mwanzo mwanzo hapa, dibaji yenyewe ya Kalata Ndimsi, ili watueleze kile ambacho wanapenda kutueleza. Inasema hivi: ni kweli kwamba uduni, hapana udini, uduni wa akili, kuna mabano, uelewa na ufahamu, tunafunga mabano, wa watu wa hali inayoonekana unamzuia kupenya. Yani uduni wa mtu wa hali inayoonekana, huu uduni unamfanya mtu yani kumzuia kupenya, kuna mabano, uanzishwaji, udhihirishi usioonekana wa asili ya ajabu ya ndani, kuna mabano, roho wa uhalisia wa ajabu ambaye kupitia neno humruhusu mtu kufahamu kwamba Loba ndiye muumba wa pekee. Tunasimama hapa. Alafu anaendelea kusema tena hapa kwenye dibaji, katika uelewa wa hali inayoonekana, mtu asiye na uanzishwaji wa neno la Luba mara nyingi humlinganisha na kila kitu kinachoitwa Mungu. Kuna mabano, Mungu humtaja kiumbe cha juu akijua kwamba neno kiumbe linamaanisha mtu binafsi. Sikilizeni kwa makini, neno Mungu linamaanisha pia mtu binafsi, aidha mwanadamu, nafsi, kiumbe, roho. Tunafumba mabano, na hivyo kuhusisha kutokamilika kwake. Lakini kadri udhihirisho wa ufahamu wa kiroho unavyokuwa ndani yake huyo mtu, kuna mabano, kuvusha ufahamu wake kulingana na neno, tunafunga mabano, utu wake wa ndani, yani roho, hupenya vyema zaidi kina cha uhalisia unaopatikana kwa wale wa hali kwa wale wa uhalisia unaonekana, na huunda wazo sahihi zaidi na la kutosha, ingawa halijakamilika kila wakati. Maana yake nini?
Watu wanapowaambia kwamba Mungu yuko na kwamba neno Mungu maana yake ni kiumbe cha juu, mnatakiwa kuwaambia kwamba kiumbe, ukisema kiumbe, yani ni kitu ambacho kimeumbwa. Sikilizeni kwa makini. Hata kama ni kiumbe cha juu, lakini kinabaki kiumbe. Hata kama ni kiumbe ambacho kina nguvu kuliko viumbe vyote, bado kinabaki ni kiumbe, kitu ambacho kimeumbwa. Nafikiri hapa mnaelewa vizuri. Na unaposema kiumbe, unasema mtu, unasema kitu, unasema mnyama, unasema nafsi, unasema roho, kwa sababu roho nayo pia iliumbwa, nafsi imeumbwa, mwili wa kimwili umeumbwa, wanyama wameumbwa. Kwa hiyo ukisema kiumbe ni kitu ambacho kimeumbwa. Nafikiri hata Kiswahili hapa sio kigumu kutoa maana yake, aidha tafsiri hii. Hilo tumelielewa. Na ndio maana mkisoma katika Biblia za kisasa, katika kitabu cha Yohana sura yake ya 4 mstari wa 24 wanasema Mungu ni nini? Mungu ni roho. Nafikiri umeshawahi kusikia hilo andiko. Mungu ni roho. Na hata katika kitabu cha Isaya sura yake ya kwanza mstari wa 14 wanawaambia kwamba Mungu ana nafsi. Sikilizeni kwa makini. Kuna tafsiri nyingine ambayo utasema Mungu ana roho, kwa sababu ukisoma inasema sikukuu zenu za mwezi mpya na karamu zenu zilizoamriwa, nafsi yangu yazichukia. Hivi ndivyo inavyoongelewa kuhusiana na Mungu. Nafsi yangu yazichukia mambo hayo, yanilemea, nimechoka kuyachukua. Huyu anayeongea hivi ni Mungu, kwamba nafsi yake, yaani Mungu ana nafsi, yaani Mungu tena ni nafsi. Na ili kwamba upate kuwa na nafsi, lazima utakuwa na mwili wa kimwili, kwa sababu nafsi inatokana kati ya muungano wa mwili wa kimwili na roho ya mtu, ndio inafanya nafsi ipate kutokea. Muwe makini sana hapa, tunaongelea kuhusiana na nani? Na Mungu. Yeye mwenyewe ni roho na tena ana nafsi. Ndani ya Biblia za kisasa imethibitishwa. Yohana 4:24, Mungu ni roho. Isaya 1:14, Mungu ana nafsi. Tayari mambo mawili haya, tunaenda polepole. Kwa hiyo andiko hili linathibitisha kwamba Mungu ana roho na andiko lingine Mungu ana nafsi pia. Kwa hiyo ni mtu, kwa hiyo ni kiumbe. Kwa hiyo hapo ndipo mtaelewa kwamba kuna miungu ya ukweli na kuna miungu ya uongo. Fikiri hapa tunaenda polepole, haya mafundisho yanaenda polepole ili mpate kuyapenya vizuri. Yaani kuna miungu ya ukweli na pia kuna miungu ya uongo. Ndio maana Biblia inasema namna gani? Aweza watu wanasema namna gani? Shetani ni mungu wa dunia hii. Shetani ni mungu wa dunia hii. Ndivyo wanavyosema hata ndani ya Biblia za kisasa kwamba shetani ni mungu wa dunia hii. Ndio maana tunaingia katika kipengele cha kwanza, kwa sababu mafundisho yetu huwa tunaenda kwenye vipengele ili mpate kuelewa vizuri matukio gisi yanavyoendelea. Kipengele cha kwanza, dhana ya Mungu au jina la Mungu lilianza lini? Jina aidha dhana ilianza lini? Kisema Mungu, ni nani aliyeanza kusema Mungu aidha Deus, Zeus, God, Dieu na majina mengine yote ambayo mnaweza mkasema kuhusiana na Mungu katika lugha zote? Ni nani aliyeanza kuongea hayo? Yalitoka wapi? Kwa sababu kila jambo lina mwanzo wake. Lazima tujue ni lini haya mambo yalianza. Ndio maana katika kitabu cha Ebotedi ndani ya Kalata Ndipsi, kitabu cha Ebotedi ni kama vile kitabu cha Mwanzo tu, sura yake ya kwanza mstari wa 199 inasema Jom ambaye ni joka dragon alijibu na kuniambia. Kuna nukta mbili, ili kwanza niwapeleke mjue ni historia gani ambayo inatendeka, ili kwamba nanyi pia muelewe ni nini ambacho tunakisoma. Ni kuhusiana na Njom Ni yule nyoka ambaye wanasema kwamba alimdanganya Eva katika kitabu cha Mwanzo sura yake ya 3. Walichukua historia ya nyoka huyu kwa sababu hawa waliobadilisha historia ya mtu mweusi hawakuacha hata usalama kabisa kwa wanyama. Hata wanyama pia walichukua majina yao wakabadilisha kila kitu. Kwa hiyo mabadiliko ya ukweli sio tu kuhusiana na watu, lakini pia hata wanyama. Kwa hiyo Njom ndiye yule nyoka ambaye watasema kwamba alidanganya Eva katika kitabu cha Mwanzo sura yake ya 3. Sasa hapa akifanya mazungumzo na mtu ambaye ni mwanamke, hapa ilikuwa ni kabla hajaongea kile ambacho kinaongea, lakini tunajua kwamba shetani mlima bobe alikuwa ndani ya Njom ili kuja kumdanganya mwanamke, kwa sababu bila shetani kuwa ndani ya Njom, Njom hawezi na angeliweza kumdanganya mwanamke, hilo haliwezekani. Kwa nini? Kwa sababu mwanaume na mwanamke wote walikuwa wanapewa mamlaka juu ya wanyama na ndani ya wanyama, kwa hiyo wasingeliweza, lakini itakiwa kiumbe kingine kilicho juu zaidi, ingawa kimeanguka, kiingie ndani ya Njom ili kuja kuongea na mwanamke na kumdanganya mwanamke. Njom maana yake ni sababu. Sababu ndio huyo nyoka ambaye ni joka kubwa, dragon ya nchi kavu, nyoka wa kwanza kuumbwa katika, yani tuseme mnyama wa kwanza kuumbwa nchi kavu, katika wanyama wa nchi kavu. Hiyo mwelewe vizuri. Alikuwa mwerevu, alikuwa na akili sana kuliko wanyama wote wa nchi kavu, ili muelewe vizuri. Sasa yeye ataongea maneno fulani hapa ambayo mtaenda kuelewa ni wapi ambapo hiyo dhana ya Mungu imetokea. Kwa hiyo anamwambia mtu akisema kwamba ukijua vema kwamba Mutatedi ni nani? Mutatedi ni roho anayewaongoza na kuwatawaza walioanzishwa. Ni kaka zetu, ni kaka yetu wa kiroho ambaye yuko katika agizo kuu la vitu ambao wataita malaika sijui nini, lakini sisi tunasema ni roho tu, kwa sababu malaika sio malaika tu, kuna viumbe mbalimbali katika ulimwengu wa kiroho. Ukijua vyema kwamba Mutatedi aliyejiwasilisha kwa mumeo anajua vyema na pia bewekeda bondene bewekeda bondene. Imani, unaongea lugha gani? Unaongea kwa lugha n'importe quoi. Oh, wachungaji wa uongo wanasema katika lugha, una lugha gani? Bo, hatuko hapa. Historia hii anayeeleza historia ni nani? Sio mtu mwingine, ni Moto ndiye anayeandika hapa. Ni yule mtu wa kwanza mweusi ambaye ataita Adamu. Adamu atabadilisha historia yake, lakini Moto alikuwa mweusi, mtu wa kwanza mweusi, mwanaume mwanamke wote weusi, taifa teule, watu weusi. Bo, hatuko huko. Yeye ndiye anayeelezea hapa, yeye ndiye anayeandika hapa, mtu wa kwanza. Na wakati ambapo anaandika, wakati anaelezea hii historia, historia zenu kuhusiana na Yehova Yahweh Elohim Shaddai, Mungu Mwenyezi Mungu, haya yote hayapo. Sikilizeni kwa makini. Wakati anapoongelea hapa haya mambo yote ambayo wameleta ujinga wote wa haya miungu yote ambayo majina yote ambayo mnayaita katika lugha zenu zote, hivyo vyote havijulikani hata kama vitakuwepo, na mtajua ni lini vilikuja, ni lini walianza kutaja haya majina ambayo wasema kwamba ni Mungu wangu huyu, mimi siamini Mungu wako, mimi naabudu Mungu wangu. Huyo Mungu wako ni lini alianza? Tutakuonyesha ni lini huyo Mungu wako ameanza kufanya kazi. Hapa hivi tunaongea hapa, hayupo. Ndio maana wengi wanasema Imani umechanganyikiwa namna gani? Sijachanganyikiwa, huu ndio uhalisia ambao upo. Na tutaenda kuonyesha na kudhibitisha haya mambo ambayo tunaongea. Dini zote, yani hata kufikiria kama zitakuwepo hapo hakuna. Wakati ambapo mtu anaandika historia ya mambo ambayo yalitendeka hapa, bara ambalo mtaita bara la Ulaya halipo, bara mtaita kwamba sijui Marekani, sijui Asia, Oceania, hivi vyote sahau, hakuna. Ni bara kipenzi moja tu ambayo ni wasi ambao utaita Afrika kwa wakati huu. Mgawanyiko wa bara ulikuwa bado hujafanyika, udongo ulikuwa tu ni moja, bado hujapasuliwa na mdima bekokisiti. Kila kitu kipo tu imara. Wagiriki hawapo hapo, Waibrania hata kufikiria msifikirie kama wapo, kwa sababu moto si Mwibrania. Twende polepole.
Gharika bado, rangi zingine hakuna, ni watu weusi na wanyama tu peke yao tu. Hapa mnaelewa vizuri. Sasa kwa hiyo kabla ya kuongelea ikiwa Mungu aliumbwa au hapana na ni lini alianza, ni vyema kwanza kusikia kwanza maneno ya viumbe vya kwanza ambavyo vilikuwepo, ambavyo viliwahi kuumbwa. Hayo maneno ambayo hivi viumbe vinaongea tuyasikie vizuri, ili tujue kwamba ni wapi ambapo dhana hii ya Mungu ambayo inaitwa kwa wakati huu ilivyotokea. Je, namna watu wanavyochukulia huyu Mungu, gisi wanavyosema hey, Mungu wangu, Mungu mkuu, wanamuomba hivi ndivyo kwelikweli hiyo dhana ya Mungu ilivyokuwa tangu hapo awali? Alama ya kuuliza. Njom anasema, Njom ambaye ni joka dragon alijibu na kuniambia, ukijua vyema kwamba Mutatedi alijiwasilisha kwa mumeo, anajua vyema na pia Bewekeda Bondene, kuna mabano, viumbe vya juu, viumbe vya juu. Narudilia tena, Bewekeda, Bewekeda Bondene. Hiyo ndio lugha ya asili ya kwanza ambayo ni Duala ya zamani ambayo inaongelewa hadi muda huu katika ulimwengu wa kiroho. Hata shetani mlima Bobe na kikosi chake wanaongea lugha hii. Demon hizi ndio lugha ambayo, hii ndio lugha ambayo wanaongea, lakini wanaweza wakaongea hata na watu wengine katika lugha zote, kwa sababu wana uwezo wa kuongea lugha zote demons. Hilo halina tatizo, hilo linajulikana. Kwa hiyo mlielewe vizuri majina yote ya demons, shetani, Mlima Bobe. Tutaongea, tutawatajia jina la shetani kwa sababu tunasema shetani Mlima Bobe. Ni kweli yeye ndio Mlima Bobe wa kwanza, lakini shetani ana jina lake binafsi ambalo leo mtaenda kufunuliwa kulijua aliitwa nani. Kwa hiyo ndio mtaona kwamba kama shetani bado watu wako mbali zaidi sana, kwa sababu lazima umwite mtu kwa jina lake, na majina yote ambayo walipewa walikuwa na ni katika lugha ya kwanza, lugha ya Duala. Hata demons zote majina yao ni katika lugha ya Duala, sio lugha zingine. Oh, mami wata, oh, sijui jini maaba. Hayo mambo ni ya kwenu hayo, sio hayo, hawaitwi hivyo. Lazima muelewe vizuri, lakini sio tema hii. Hapa tuko kwenye Bewekeda Bondene ambayo ni viumbe vya juu. Hivi ndivyo Njom ambaye ni njoka dragon ambaye alikuwa bado na miguu haja, yani amenea, ameanza kuongea kwamba viumbe vya kiroho ambavyo viko juu vinaitwa Bewekeda Bondene, yani viumbe vya juu, vya juu kuliko nani? Tutafika. Kwa hiyo dhana ya Mungu kama watu wanavyofikiria leo katika lugha ya asili, tunaweza tukasema, ingawa hiyo maana hata ambayo tunasema kwamba Mungu kwa wakati huu haijatimia, tunaweza tukasema kwamba bo ni Bewekeda Bondene. Hivi ndivyo tunaweza tukaongea kwa gisi watu wanavyosema Mungu leo kwa sasa hivi, ingawa maana hiyo haiko kabisa kwa 100% kuhusiana na tunaposema kwamba nani Bewekeda Bonden haija, ingawa ni viumbe vya juu, lakini kwa namna watu wanavyoita Mungu katika hali inayoonekana duniani katika lugha zote, bado hadhi yake ni ndogo sana ya huyu ambaye Mungu ambaye wataita, na tutawaambia Mungu zaidi sana ambaye anaambiwa, ambaye watu wanasema Mungu, Mungu wangu ni nani hasa? Tutaenda kuwaambia hayo yote yatakuwa hapa. Ndio maana akasema ukijua vyema kwamba Mutatedi aliyejiwasilisha kwa mumeo anajua vyema na pia Bewekeda Bondene, yani viumbe vya juu ambavyo katika miaka bilioni kadhaa baada ya anguko watateuliwa au kufasiriwa na wazungu na damu mchanganyiko metisi kama Mungu, miungu. Ni vitu ambavyo vitakuja huko baadaye, baada ya miaka mabilioni na mabilioni baada ya anguko. Haya ndio mambo ambayo yatakuja baadaye. Huyu anayesema hapa ni Njomwa anayeongea hapa, nyoka dragon. Maana yake ni nini?
Wakati ambapo hao wamisionari walipofika katika bara letu kipenzi Afrika, walituletea miungu, walituletea Mungu. Wakati wa Afrika wenyewe watu weusi walikuwa tayari wameshajua uwepo wa viumbe vya juu kabla wao hawajaleta miungu yao. Sisi tulikuwa tunafahamu tayari uwepo wa viumbe vya juu. Nasema viumbe vya juu na si Mungu, tulijua. Sasa wao watakuja kutafsiri kwa sababu wao kwa namna yao wao wanaita Mungu as a God, as a Dieu, kama jinsi wanavyojua. Sasa wanakuta watu weusi wao wanaongea kuhusiana na viumbe vya juu. Ah, kama viko juu, kumbe ni Mungu, kumbe ni nini? Wao watachukua hivyo, lakini hiyo maana bado ni ndogo sana, ni duni tunaposema viumbe vya juu, na tutaenda kueleza ili muelewe vizuri ndugu zangu. Kwa hiyo watu weusi walikuwa tayari wanajua kwamba kuna viumbe vya juu ambavyo haviishi katika hali hii inayoonekana, ambavyo havina mwili wa nyama, ambavyo havipatikani katika ulimwengu, katika mbingu tuseme. Mbingu zote ambazo zipo, hivyo viumbe vya juu havimo, hautavikuta humo ndani, viko nje ya malimwengu yote. Hilo muelewe vizuri. Tofauti na huyu ambaye wataita kwamba ni Yesu, wakati ambapo mitume wake watakuja kumwambia Bwana, tufundishe namna gani ya kuomba, atawaambia mtakapopenda kuomba semeni Baba yetu uliye mbinguni. Kwa namna ya kuongea hivyo, hapo kuna udhaifu mkubwa sana. Maana ikiwa mjui mbingu sio moja, sio mbili, sio tatu, sio nne, sio tano, ni mamiliati, mabilioni na mabilioni ya mbingu. Sikilizeni kwa makini, hapa kuumbwa mbingu moja, mbili, tatu, ni mabilioni nasema za mbingu ambazo ziliumbwa. Lakini roho za agizo kula vitu ambao watasema ufalme ule ambao watasema ufalme wa mbinguni, aidha ufalme wa Mungu, haupatikani katika hayo malimwengu. Hapana. Yaani ni baada ya kutoka malimwengu yote ndipo sasa ufalme huo wa agizo kula vitu unapatikana ndani yake. Sasa huyu Yesu anaposema kwamba mnapotaka kuomba mseme Baba yetu uliye mbinguni, mimi nauliza huyu Mungu wake yuko katika mbingu ya ngapi? Ya pili, ya tatu, ya nne? Kwa sababu kuna mamiliati na mabilioni ya malimwengu. Na kama yuko mbinguni, si yeye ndio aliumba mbingu? Kwa mujibu wao, kama yuko mbinguni, ni yeye aliyeumba mbingu. Sasa kabla hajaumba mbingu, yeye alikuwa wapi? Aha. Na hizi ndio swali ambazo watu lazima mjiulize. Wewe upo wakati fulani ukaumba mbingu, ina maana kwamba kabla ya kuumba mbingu, mbingu ilikuwa haipo? Kwa sababu wewe upo tu. Sasa ulikuwa wapi? Kwa hiyo mantiki ya huyu Yesu kusema kwamba Mungu yuko mbinguni haina hata maana. Sasa nikupenda kuonyesha kwamba tayari tunaona utofauti wa viumbe vya juu ambavyo tunaongelea na Mungu ambaye watazungumzia, ambaye yuko sehemu fulani. Kwa hiyo Mungu wa dunia ambaye watu wanaita Mungu, Bwana, sijui God, majina yote, ana makao na makao yake yako wapi? Mbinguni. Yaani Mungu yuko sehemu fulani, ameenea sehemu fulani. Ndio maana ndani ya Biblia mtasoma kwamba kuna wakati ambapo unasema nitashuka ili nije nitazame ikiwa ya mambo ambayo yanatendeka ni ukweli au hapana, kwa sababu nataka kujua. Kitabu cha Mwanzo hicho. Maana unaposema kwamba utashuka ni kwa sababu chini haupo, uko sehemu fulani unatulia tayari. Huyu ana kikomo huyu, yaani ana kikomo, ana sehemu, yani ametulia, ameenea sehemu fulani, ana kikomo tayari. Huyo Mungu ambaye dunia nzima haijalishi ni majina gani ambayo watamuita, tayari tunaona kwamba ana kikomo, yuko sehemu fulani. Lakini kabla ya kuwepo kwa gharika kuu ambayo mnajua, ambapo Karibu watu wengi walifariki, waliangamia. Watu weusi walijua tayari dhana ya viumbe vya juu, na katika lugha ya asili tukasema ni bewekeda bondene, viumbe vya juu. Mshikilie hapo vizuri. Kwa hiyo katika mazungumzo hayo, huyo Joka Dragon ambaye ni Njom alimweleza mwanamke kwamba kuna viumbe vya juu. Sio kwamba huyo mwanamke hajui, anajua. Na viumbe hivyo watabadilisha nyazifa zao na kubadilisha thamani na ukuu waliokuwa nao hadi kuviita miungu. Wataviita hivyo viumbe vya juu kwa jina la miungu. Hizo ni tafsiri zao kwa wakati huu. Ndio maana kitabu cha Sango ambayo wataita Abraham, maana aliandika naye pia, sura yake ya kwanza mstari wa 26 anasema, wakati ambapo Mutatidi alimtokea Sango akamwambia, ondoka Wasejedu, yani Afrika Mashariki, eneo lako la asili na nyumba ya baba yako, mahali hapa panapo na sanamu, kuna mabano, zinazowakilisha demon za kidini na za kivita za daraja la juu za jamii za demon za mwezi, tunafunga mabano, na waabudu bewekedi bondene mampo. Bewekedi bondene mampo, maana yake ni nini? Yaani miungu ya uongo. Tunaingia sasa ndani, na waomba sasa umakini wenu ili mwende kupenya haya mengine ambayo naomba. Kwa hiyo dhana ya Mungu na miungu ya uongo ilikuwepo tangu zamani wasi, kabla ya uwepo wa dini zote, lakini hawakuitwa Mungu. Narudilia tena, dhana ya Mungu, ya miungu, aidha miungu ya uongo aidha Mungu, ilikuwepo, lakini hawakuita Mungu, hawakuita God, hawakuita vitu vingine. Kwa hiyo haya mambo yalikuwepo. Sasa ili kuita Mungu wa uongo, tukirudi katika lugha ya asili, katika kipindi hicho cha zamani, ili kuita Mungu wa uongo ni kupenda kuonyesha, kwa sababu kuna wale wanaotaka kujifanya kuwa roho nzuri. Mtaelewa vizuri ni wapi chimbuko ya haya mambo. Tumeona kwamba kuna viumbe vya juu. Hapo mko vizuri, mnaelewa vizuri. Na tunaposema viumbe vya juu ni roho zote ziko katika agizo kuu la vita, makerubi, masherafi, malaika, wanani wote wote wote, mafeniksi, hivi viumbe vyote vya kiroho hivyo ni viumbe vya juu. Sikilizeni kwa makini. Sasa hivyo viumbe vya juu, kutakuwepo kati ya hivyo viumbe vya juu viumbe vingine ambavyo vitaasi, vitaenda dhidi ya ukweli. Na hivyo viumbe ambavyo vitaasi, hapo tunaona tayari shetani mudima bobe, tunaona malaika walioanguka wa daraja la kwanza, la pili hadi la tatu, lakini nao pia nini? Ni viumbe vya juu, lakini vilivyo hasi. Umakini wenu, muwe makini. Lakini hivyo viumbe ambavyo vimehasi, ambavyo tayari si vizuri tena, vitapenda kujifanya kuwa viumbe ambavyo ni vya ukweli, ni vizuri, pole pole. Lakini tunajua kwamba tayari ni viumbe ambavyo si vizuri, ni viumbe vibaya. Ndio maana tunasema mudima bobe, roho mbaya. Lakini kabla ya kuwa roho mbaya ilikuwa roho nzuri. Sasa ilikuwa roho nzuri. Kwa hiyo kulingana sasa, hivyo viumbe ambavyo vilikuwa viumbe vya juu ambavyo ni bewekeda bondene, sasa vitaanguka, aidha vitatoka, vitafanya vitu ambavyo si vizuri. Pamoja na hivyo vinabaki tu viumbe vya juu, lakini kutakuwa mabadiliko ambavyo sasa vitaitwa yani beweketi bondene mampo.
Ambavyo sasa vitaonekana kwamba ni viumbe vya juu ambavyo ni vya uongo sasa, yaani ndio miungu ya uongo tunaweza tukasema kwa tafsiri. Lakini hata hivyo, hii dhana ambayo watu wanaita Mungu ukilinganisha na au malaika walioanguka pamoja na shetani, kuwaita kwamba labda malaika ni malaika walioanguka kwamba ni miungu ya uongo, hata hiyo hadhi haiwafai kwa sababu wao wako juu ya hivyo, na tutawaeleza namna gani. Sikilizeni kwa makini haya mafundisho. Anasema ondoka Wasejedu, Afrika Mashariki, eneo lako la asili na nyumba ya baba yako, mahali hapa panapo na sanamu zinazowakilisha demoni za kidini na za kivita za daraja la juu za jamii zote za demoni za mwezi, na waabudu Bewekedi Bondene Mampu, yani miungu ya uongo, aina tofauti za demon kama baba yako, na uende Wase Mutunga, yani Afrika ya Kati, alikozaliwa baba yako, alipozaliwa baba ya baba yako na mama ya mama yako, ambaye alitoka katika kabila la Sawa, yani Duala. Hivi ndivyo Mutatidi anamwambia Sango aondoke hiyo sehemu, kwa sababu hapo wameshaanza kuabudu Beweked Bondene Mampu, yani viumbe, yani tuseme miungu ya uongo. Kwa tafsiri ya leo inasemekana hivyo. Kwa hiyo watu katika hali inayoonekana waliweza pia kufikia hadhi ya kuitwa viumbe vya juu, aidha kiumbe cha juu. Mtu yuko katika hali inayoonekana, lakini pia kuitwa kwamba ni kiumbe cha juu sio kufuru, eh? Ni mambo ambayo yalitendeka na ambayo yapo, lakini havitakuwa, yani hata kama ukiwa kiumbe cha juu hautakuwa kama kiumbe cha juu kama roho za giza kula vitu. Hapana, hilo haiwezekani. Hauwezi ukafikia hiyo hadhi, kwa sababu wewe hujaumbwa mbinguni, uko hapa, umezaliwa hapa, lakini unaweza ukapewa hadhi ya kuwa kiumbe cha juu, ila hautafikia wale walio katika ulimwengu wa kiroho. Mwelewe vizuri hayo mambo, mnaweza mkayaona katika kitabu cha Debusedi ambayo ni kitabu cha Kutoka ndani ya Biblia Kalata Mbali aiza Kalata Ndipsi sura yake ya 4 mstari wa 6 inasema hivi: ndipo nikawa ewekeda mukundu, kuna mabano, kiumbe cha juu ambaye katika miaka milioni kadhaa atateuliwa au kufasiriwa na wazungu na damu mchanganyiko metisi kama Mungu, kuna mkato uungu. Huyu anayeongea hapa ni nani? Ni Busi ambao wataita Musa ndani ya Biblia za kisasa. Ni wakati ambapo alifanywa kuwa kiumbe cha juu, lakini ndani ya Biblia wanasema alifanywa kuwa Mungu mbele ya nani? Mbele ya Farao. Sijui kama mnaona hilo. Kwa hiyo alikuwa kiumbe cha juu, lakini hata kama ni kiumbe cha juu halinganishwi na roho za agizo kula vitu ambao utasema malaika, makerubi. Hapana. Kwa hiyo ni kiumbe cha juu kulingana na akina nani? Kulingana na watu ambao wako katika dunia hii, ni kiumbe cha juu. Alipewa hiyo nguvu, alipewa hiyo wadhifa katika wakati huu. Kwa hiyo mtambue kwamba dhana ya Mungu wa uongo ipo pia katika ulimwengu wa kichawi. Dhana ya Mungu wa uongo hata katika ulimwengu wa kichawi ipo, hiyo dhana ipo. Ndio maana katika Biblia za kisasa nikasema kwamba wanawaambia shetani ni nini? Ni nani? Ni mungu wa dunia hii. Kwa hiyo hata katika uchawi, hata katika ulimwengu wa uchawi, hiyo dhana ya mungu wa uongo ipo pia. Kwa hiyo kitendo cha kusema kwamba ni wapagani walioleta sijui dhana ya miungu na kwamba hiyo miungu inatakiwa kuabudiwa na kuitwa kwamba no, haitakiwi kuabudiwa nani, hiyo miungu haitakiwi, lakini tuwe na Mungu pekee, Mungu wa pekee. Hilo jambo, hiyo dhana haipo. Sikilizeni kwa makini wanapowaambia kwamba kuna miungu ya uongo, lakini kuna Mungu wa pekee. Dhana ya Mungu wa pekee hiyo haipo, haijawahi kuwepo na haitawahi kuwepo. Kwa nini? Sasa hiyo miungu ni akina nani? Jo, hapa ndipo kuna matatizo ya watu.
Mungu ambaye wewe unaita kwamba Mungu, Mungu wangu, he Baba, sijui majina yote ambayo unamuita, alitoka wapi? Yuko wapi? Huyo alitokea wapi? Huyo unaita Mungu aidha ni nani hasa? Nikasema roho za agizo kula vitu ambayo ni kaka zetu ziko juu hata kuliko kile ambacho watu wataita Mungu. Hilo ndio nimesema. Ni tafsiri tu ya wao walio tafsiri ambayo inapenda kudhihirisha kiumbe cha juu, lakini sio kwa namna ya jinsi walivyo wao. Wao wana hadhi ambayo iko juu kuliko hata hilo neno ambalo wanaliita Mungu, kwa sababu dhana ya neno Mungu kama gisi ulimwengu unavyochukulia una kikomo, yaani udhani na kikomo, yaani Mungu ana kikomo. Muelewe vizuri. Tumeona neno Mungu wanasema linamaanisha kiumbe, nafsi, roho. Ni kweli, bali roho za agizo kula vitu ambao ni kaka zetu wa kiroho hazina nafsi, aidha hawana nafsi. Roho za agizo kula vitu hazina nafsi, yaani mnaposema malaika, makerubi, manini, nafsi hawana. Hilo tumeliona. Lakini Mungu wa dunia hii nafsi anayo. Tumeona kitabu cha Isaya 1:14, Mungu ana nafsi. Tunaenda polepole tena, wanasema kwamba Mungu ni roho katika kitabu cha Yohana 4:24. Ni kweli, hata roho za agizo kula vitu ambao ni kaka zetu, ni kweli wana roho, aidha ni roho wenyewe, lakini ndani ya roho hiyo wana kitu kingine ambacho kiko juu kuliko roho yenyewe, na hicho kitu kinaitwa uzima. Kwa hiyo tena roho hizo za agizo kula vitu kaka zetu wako juu kuliko hata huyo Mungu, kwa sababu Mungu mwenyewe ni roho tu, lakini kaka zetu ni zaidi ya roho. Awezaye kuelewa na aelewe. Kwa hiyo katika taifa la watu weusi, roho za agizo kula vitu ambao wataita ulimwengu wa sijui ufalme wa Mungu gisi watakavyoita, roho za agizo kula vitu, yaani ni viumbe ambavyo ni vya juu, ambao wadhifa wao uko juu kuliko hata wadhifa ambao mnaweza mkaita Mungu, ambao watu wataita Mungu. Hilo ndio jambo ambalo mnatakiwa kuelewa. Kwa hiyo kitendo cha kusema kwamba ewekedi, aidha ewekeda, aidha bewekeda bondene, kwamba ni Mungu, hiyo ni kasoro, sio vizuri, kwa sababu neno ewekeda bondene ni zaidi ya kile ambacho kinaitwa Mungu, uungu wako zaidi ya hapo. Ndio maana tunaingia sasa katika Kalata Bamulolo Mabungulane, yani kitabu cha malaika walioanguka, utaratibu wa tatu, sura yake ya kwanza mstari wa 171 inasema hivi: tuko kwenye njia ya giza ya bewekedi bondene wetu. Tunafungua mabano, miungu, uungu, mabwana, tunafunga mabano, na ni wao, na ni wao, tunafungua mabano, shetani mudima bobe, roho mbaya, na bamulolo mabungulane, malaika walioanguka wanao dhibiti maisha yetu. Kuna mabano, nafsi, matokeo, viini. Tunafunga mabano. Maana yake ni nini? Wanaoongea hapa ni demon. Yaani ndivyo demon zinavyochukulia viumbe vingine vya juu kuliko wao, kwa sababu demon ziko katika ulimwengu wa giza la kichawi. Wao pia wanachukulia shetani mlima bobe na malaika walioanguka kuwa kama miungu yao, ambayo kwa herufi kubwa, sijui kama mnaona hilo, yaani wanawachukulia kama vile ni miungu yao ambao ina nguvu kuliko tuseme kila kitu, lakini wanajua kwamba Luba ni muumba pekee wa kweli. Hilo hatuwezi tuka, hata ndani ya vizazi kisasa wanasema, wanajua kwamba, unajua kwamba wanasema kwamba Mungu ni sijui kama Mungu ni moja, wanafanya vyema. Hata demon nazo pia zinajua hiyo, mapepo wanajua kwamba okay, hilo linaeleweka. Sasa hivi ndivyo demon zinavyochukulia shetani mlima bobe na malaika walioanguka, kwamba nao pia wanawachukulia kama vile, hapa hawakusema bewekeda mondene mampu, wao wanachukulia tu bewekeda bondene kwamba ni miungu, yani ni viumbe vya juu kwao demon. Sio kama unaelewa hili. Tuangalie sasa zana ya neno Mungu ilianza namna gani?
Kama jinsi watu wanavyoita sasa kwa wakati huu, Mungu, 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 Mungu. Hiyo dhana ilitoka wapi? Mnatakiwa kuelewa kwamba Luba ni muumba wa pekee. Loba si Mungu hata kidogo. Lakini wale ambao bado wangali katika ujinga ndio wanaweza wakafananisha kufikiri kwamba Luba ni Mungu. No, Luba si Mungu hata kidogo. Hajawahi kuwa Mungu na hawezi kuwa Mungu hata kidogo. Hilo mulielewe vizuri, tena muliweke katika ufahamu wenu vizuri, kwa sababu huwezi ukalinganisha Luba na Mungu. Hilo haliwezekani. Hilo haliwezekani, kwa sababu neno Mungu kama watu wanavyolichukulia, kama nilivyosema, ni viumbe ambavyo ni vya mawimbi ya chini sana. Sio ni hata hauwezi ukaita kwamba Mungu kwa jinsi wanavyoita kwamba labda hata malaika walioanguka kwamba ni Mungu wa, malaika walioanguka, shetani mlimobobe wa, yani wana wadhifa ambao uko juu zaidi kuliko hata Mungu mwenyewe. Hapa sijagusia kaka zetu ambao hawakuanguka. Sasa hiyo dhana ya Mungu ni nani ambaye anapewa hiyo katika dunia hii? Kwa hiyo ndio maana nikasema kwamba Luba hauwezi kutafsiri hilo jina Luba. Luba yuko nje ya uwepo. Luba hana haja ya kuishi, ni yeye ndiye anayedhihirisha uzima, uhai. Luba hana haja ya moyo, kwa sababu yeye kwa udhihirisho wa mapenzi yake anayeumba moyo. Luba hana nafsi, kwa sababu ni yeye kwa udhihirisho wa mapenzi yake ndiye anayeumba nafsi. Luba hana haja ya kupanda wala kushuka. Yuko nje ya majira na nyakati, yuko nje yani kwa chochote kile ambacho unaweza ukafikiria, aidha kutafakari, Luba yuko nje ya hayo yote. Sasa Luba ni nani? Luba ni muumba pekee wa kweli. Tunaendelea ili muende kuelewa vizuri. Kwa hiyo Luba, udhihirisho wa mapenzi yake utadhihirisha agizo kuu la vitu. Yaani udhihirisho wa mapenzi yake utafanya kwamba agizo kuu la vitu lipate kuwepo. Yaani agizo kuu la vitu itaumbwa, ambao watasema ufalme wa Mungu nini, jinsi wanavyosema ndani ya Biblia, utaumbwa. Sasa baada ya agizo kuu la vitu kuumbwa, kutakuwepo pia kitu kingine ambacho kitaumbwa, yaani kuna uzima. Na huu uzima sio mmoja, ni uzima hata mamiliardi, nikasema mabilioni na mabilioni. Na hizo uzima ni nini? Mtaenda kuelewa ni nini uzima. Uzima watu wanasema mimi napenda kuishi. Kaka, habari za uzima. Habari za uzima, unajua maana ya habari za uzima? Unajua uzima ni kitu gani? Uzima ni kitu ambacho hakiwezi kikafariki. Hauwezi ukamwambia mtu habari za uzima alafu baadaye anakufa. Hakuwa mzima huyo. Sio kila kitu ambacho kinatembea ndio kina uzima. Uhai ndio watu wanatumia uhai, maana ukipata uzima haufariki. Kwa hiyo ndio maana sote tuna uhai tu, lakini huu uhai ndio unatakiwa kubadilishwa uwe uzima ili tusifariki. Ndipo tutasema tutakuwa na uzima wa milele. Nafikiri mnaelewa hiyo. Sasa uzima, Loba kwa udhihirisho wa mapenzi yake, yani ataumba uzima. Uzima katika, yani tuseme uzima, tuseme ni kwa sasa hivi mnasema malaika. Roho za agizo kuu la vitu ambavyo mnasema kwa malaika, makerubi na nini, wote ni uzima. Sikilizeni vizuri. Ndio maana hawana haja ya uzima wa milele kwa sababu wao wenyewe ni uzima wa milele. Hilo mnatakiwa kuelewa vizuri. Kwa hiyo uzima utadhihirishwa ndani ya agizo kuu la vitu. Lakini huu uzima ambao utadhihirishwa katika agizo kuu la vitu ambao utaitwa ufalme wa mbingu, aidha wa Mungu, unatakiwa kuvaa mwili. Unatakiwa kubeba mwili huu uzima. Na huu uzima utabeba mwili kweli kweli. Lakini huu mwili si mwili wa kimwili. Huo mwili sio mwili ambao ni wa nafsi, hapana, bali huu mwili ni mwili ambao ni roho yenyewe. Tavaa. Ina maana kwamba uzima umo ndani ya roho. Na huu uzima ni mkuu kuliko roho. Ndio maana ndani mtu anapofariki ni nini? Ni kwa sababu ndani ya mtu kulikuwa uhai, na ukifariki uhai unatoka, ndio maana yake. Sasa kuhusiana na viumbe vya kiroho, wao hawana uhai, Wao wana uzima. Wale ambao hawakuanguka wana uzima ndani mwao, na huu uzima ndio unaowafanya wawepo, wawe na uzima wa milele. Sasa ndio maana shetani yeye na malaika walioanguka wote ni roho, ni kweli, lakini uzima hawana tena. Hivi sijui kama watu wanaelewa. Wakati walipotenda dhambi ndipo uzima uliondolewa. Ingawa wako roho ni kweli, lakini ndani mwao hawana uzima tena. Ndio maana kitendo cha kusema Mungu ni roho, yani udhaifu, yani ni kiumbe ambacho ni cha chini sana, chini sana. Kwa hiyo uzima utafanywa kitu kimoja na roho na vaa mwili pap. Hizo ndio roho za agizo kuu la vitu, ambayo ni uzima wenyewe. Kwa hiyo hauwezi ukalinganisha roho za agizo kuu la vitu ambao ni kaka zetu na haya yote ambao wataita Mungu, Mungu ni roho, Mungu ana nafsi. Mnaona kwamba level ya huyu ambaye wataita Mungu katika dunia hii ni ya kitoto sana, yani tuseme ni duni sana tuseme, kwa sababu kaka zetu wao wana uzima ndani mwao, ila Mungu mwenyewe yeye ni roho na ana nafsi pia. Kwa hiyo huu ndio tofauti pia ambao mtaona. Kwa hiyo jinsi nikasema kwamba katika ulimwengu wa kiroho kaka zetu kuna baadhi kabla ya kuanguka kwa shetani mlima bobi na malaika walioanguka, wote walikuwa tu wako sawa, wanafanya kazi ya neno, walikuwa tu wakitembea kulingana na ukweli wote kabisa, hadi kafikia wakati ambapo wakaanguka. Anguko tumeshawahi kuongea kuhusiana na namna gani shetani alivyoanguka, malaika walioanguka, wote walianguka namna gani, nini ambacho kilifanya wapate kuanguka. Haya mambo yote tumeshatoa kama mafundisho. Sasa wakaondolewa sehemu ambapo walikuwa, kwa sababu tayari wameshaanguka. Ina maana kwamba wanabaki tu kuwa viumbe vya juu ambao ni bewekeda bondene, lakini ambao hawana tena yale mawimbi kama wale ambao hawakuanguka. Wale ambao waliobaki watakuwa tofauti na wao. Kwa hiyo shetani na wale walioanguka pia nao pia wanabaki viumbe vya juu. Ni kweli, ni viumbe vya juu, ni kweli, lakini katika wadhifa mwingine ambao uko chini kuliko wale ambao hawakuanguka. Ndio maana dhana sasa ya Mungu itaanza. Bali wakati huu Mungu kama gisi watu wanavyofikiria hajakuwepo. Huyu ambao wataita God. I love you, oh my God, oh my God. Hayo sahau, haipo. Haya yote tunaongea hapa bado hajakuwepo. Yahweh Elohim El Shaddai, Mungu wa milele, sijui ya nani Yahweh, haya yote hayapo. Watatokea lini sasa hawa jamaa ambao wamesumbua dunia wakati huu? Ni lini watatokea? Ni wakati gani ambapo Mungu wako atatokea? Ni wakati gani ambapo Mungu wako ataonekana? Ili kwamba baadaye sasa waanze kumuita Mungu wangu, tena kupata chimbuko. Kwa hiyo roho hizo zilizoanguka ziliondolewa mahali ambapo zilikuwepo. Hilo tunaelewa. Sasa wakati dunia ilipoumbwa, sasa hapa tunaingia sasa ili muende kuona ni wapi sasa hiyo miungu yote ya dini zote ambazo watu wanaamini ni lini zilifika. Sasa dunia itaumbwa. Kuna viumbe vya juu ambavyo nyote mnajua, malaika walioanguka wa utaratibu wa tatu tashuka kuingia katika dunia hii. Dunia iliumbwa, watu wakaumbwa. Watu wanaosema kwamba shetani alianguka wakaambiwa kwamba wale dunia, shetani alianguka, dunia haijaumbwa. Hilo mulielewe vizuri. Malimwengu yalikuwa bado hajaumbwa, shetani alianguka zamani. Sasa tatizo ni kwamba watu wanafikiri mtu anapoanguka lazima atatoka juu kule hadi kushuka boom chini. Hiyo ni kuanguka ya watu jinsi wanavyofikiri. No, hiyo sio kuanguka ambayo ipo. Kuanguka unaweza ukatoka sehemu fulani umeangushwa. Unaweza ukatoka sehemu fulani ukawekwa sehemu nyingine umeangushwa. Yote ni hivyo. Kwenye madaraka ni hivyo, wengine wanaanguka. Hilo mulielewe. Kwa hiyo wakati ambapo shetani alipoanguka pamoja na malaika walioanguka, dunia ilikuwa bado haijaumbwa. Sasa dunia imeumbwa. Mtu ameumbwa, watu wawili wameumbwa, watoto wameshaanza kuzaliwa. Hapo sasa tayari tunaenda haraka ili mpate kuelewa. Sasa ikatokea kwamba viumbe hivi ambavyo vilianguka, ambavyo ni malaika walioanguka wa utaratibu wa tatu, boom, wakaja.
Wakatembea na wanyama mamalia wa baharini, wa nchi kavu, ndege warukao angani, wakazaa nao watoto, na hao watoto ndio watakaoitwa demon, aidha bijeje katika lugha ya asili. Hizo ndio demon ambazo zilizaliwa. Wanaosema kwamba nani demons ni malaika walioanguka, walipoanguka wakawa demon, hayo ni mafundisho ya uongo ambao Wakatoliki walileta. Hiyo sio kweli. Demon ni demon ambao ni watoto wa malaika walioanguka utaratibu wa tatu, waliozaliwa na wanyama katika nchi, katika dunia hii. Hilo mnaelewa, hizo ndio demon. Sasa tunaenda polepole ili mpate kuelewa vizuri. Baada ya kufanya hivyo, tunajua kwamba baadaye walienda kutembea tena na wanawake weusi, kukaja wazungu na rangi zingine zikatokea baadaye, baada ya kuzaana zaana tena. Haya yote mnajua, na hayo yameandikwa hata katika kitabu cha Mwanzo sura yake ya 6 kuanzia mstari wa 1 hadi 4, ambapo wanasema Wanefili walizaliwa, walitokea, ambao ni uzao wa malaika, wa nani, wa wana wa Mungu na binti za watu. Hilo mlielewa. Sasa malaika walioanguka kama ngisi nilivyosema, sio miungu ya uongo, hapana. Sikilizeni kwa makini, kwa sababu wanabaki tu viumbe vya juu ingawa vilianguka, lakini hauwezi ukaita kwamba ni miungu ya uongo kikawaida, kwa sababu wao wako na wazifa wako juu zaidi sana kuliko hata haya maneno ambayo watu wataita Mungu, kwa sababu Mungu tutaenda kuonyesha wametokea wapi. Ndio maana mtaelewa kwa nini tunasema hivi. Wao wako duni, lakini hata hao wenyewe malaika walioanguka na shetani mwenyewe, narudilia tena, wao wako duni kuliko roho ambazo hazikuanguka. Muelewe vizuri, ingawa nao pia ni bewekeda bondene, lakini sio katika wadhifa ule ule wa kaka zetu ambao hawakuanguka. Kwa hiyo demon zitazaliwa, kumradhi, zitazaliwa, zitakuwa hapa duniani. Ubaya unaingia, maovu yanatanda katika dunia hii. Sasa ni uzao huu wa malaika ambazo ni demon watakaopewa hizo uzao ndio utakaopewa wadhifa wa Mungu. Narudilia tena, yaani hao watoto wa malaika walioanguka utaratibu wa tatu, ambazo ni demon za kila aina, ndizo zitapewa nyadhifa ya Mungu. Kwa hiyo miungu yote ambao watu wanaabudu ni hizo demon, ni watoto wa malaika walioanguka, ndio watapewa wadhifa wa Mungu ambayo watu wanaabudu katika dunia yote mzima. Kwa hiyo akiwaambia kwamba Mungu ni mmoja tu, lakini kila mmoja anamuita kwa jina lake, huu ni uongo, haijawahi kuwepo. Kila sehemu, kila taifa wamepewa, kuna demon ambao wao wataabudu kulingana na namna ya ufahamu wao walio nao. Kutakuwa demon hii ambao watamuita kwa jina lao kwamba Mungu wetu anaitwa jina fulani, Mungu wetu anaitwa hivi, lakini ni demon ambazo ziko tofauti tofauti, ila zote zinajuana, zinaelewa, ziko kitu kimoja. Demon hazijagawanyika. No, watu wanaweza kubebana, kulumbana katika dini zao, wanauana. Ni demon ambazo zinawafanya hivi ili wauane, lakini wao kule wako na amani. Utasikia kwamba kuna dini fulani ambayo ilikuwepo, ni kama vile labda imeshaanza kuzimika kabisa, kinazima inazima inazima, kama vile imeisha. Sio kwamba demon zimekufa za wanangana. No, demon zinabadilisha system. Wanapoona kwamba hapa watu wameshakuwa ufahamu umeshaanza kurudi, watakuja na system nyingine, watachukua kitu kingine, watainua kitu kingine, kutakuja aina nyingine ya dini. Nyinyi mnafikiri kwamba tuachane na huku twende huku. No, ni wao, lakini katika jina lingine. Hivyo ndivyo wanavyofanya. Muwe makini sana. Haya mambo lazima muyaelewe. Demon zinacheza mchezo wa hali ya juu ambao hakika usipofunguliwa unakuta kwamba maisha yako umeharibu katika uongo na unafariki vibaya, mwisho wa hukumu, na hicho ni kitu ambacho sio kizuri zaidi. Sasa Mungu ambaye wewe unayeamini miungu hiyo unasema kwamba unamwabudu, unampenda, unamtukuza, unamuomba, huyo Mungu wako tambua kwamba ni demon, na tutawaonyesha vizuri, kwa sababu hizo demon ni shetani mudima bobe ndiye atakayeweka hizo demon kwamba bon, nyinyi nitawapa, na tutaenda kusoma ndani ya Kala Tabamu Lumavungula, nyinyi nawapatia wazifa wa kuwa miungu katika dunia hii, ila mimi nitabaki katika Ubaya, mimi nitakuwa naonekana mimi ni mbaya, lakini nyinyi mtajifanya kuwa nyinyi ni wazuri. Kuna mazungumzo ya kichawi ambayo yanaongelewa hapa, hamwezi mkamili. Sasa wanapokuja katika dunia hii, huyu watamuita hivi, huyu watamuita vile. Ah, Mungu wako si wa ukweli. Ah, Mungu wangu ndio wa kweli. Ah, nyinyi mwende kule mnaabudu. Nyote ni demon ambazo watu wanaabudu. Haijalishi dini gani, aina gani ya imani, ni demon ambazo zipo, na tutaenda kuonyesha ni namna gani shetani alivyofanya. Yeye atachukua upande wake kwamba mimi nitakuwa mwovu, nyinyi, na alichagua aina fulani ya demon. Sio demon zote ambazo aliziweka kuwa na wazifa huo, ila zote zinaabudiwa pia. Bo, tutafika hapo kwa sababu inaweza ikawachanganya haraka. Lakini demon pia, demon ambazo wataita mapepo pia ni viumbe vya juu. Muelewe vizuri, demon nazo pia ni viumbe vya juu. Sijasema kwamba viliumbwa mbinguni, waliumbwa wapi katika agizo kula vitu, no, vimezaliwa hapa katika hali inayoonekana, lakini kwa sababu walitokana na malaika walioanguka, wana kiini kutoka kwa malaika walioanguka, ambacho kinawafanya nao pia abe demon. Ikiwa mnapenda kuelewa, labda isiwaumize, na sio kwamba nawasifia, lakini tunatakiwa kujua adui yetu yuko namna gani. Demon zina akili kuliko sisi watu, muelewe vizuri. Abe muelewe vizuri eh? Zina nguvu kuliko sisi kwa wakati huu, kwa sababu ni roho. Roho inaweza ikajua mambo, inaweza ikaona mambo hata miezi hata mitatu kabla hata haya mambo hayajatokea. Demon zina uwezo wa kuona hayo mambo. Unaona hawa wachungaji wa uongo wanaojiita wachungaji wa uongo. Kuna wakati ambapo mpira sijui AFCON ambayo ilichezwa hapa, kuna baadhi ambapo utasikia wanatabiri. Kuna mmoja tabiri kwamba timu fulani, nchi fulani, watafunga timu fulani. Inaweza ikatokea kwa sababu demon inaweza ikamuonyesha hata mchungaji wa uongo matokeo ya kitu fulani za mechi ambayo itachezwa. Kwa mfano timu fulani na timu fulani watacheza, anaweza kapewa ufunuo. Demon imeshaona tayari kile kitatokea, timu gani itafungwa na ambayo itafungwa, hiyo wanaweza wakaona. Alafu sasa baadaye huyo mchungaji wa uongo anaweza katabiri ndani ya kanisa, timu fulani na timu fulani watacheza na hao watafunga hivi na hivi na hivi. Sasa wakati wanapocheza kweli kweli, ile timu ambayo huyu mchungaji wa uongo amesema kweli kafunga, watu wanasema oh, hawa man of God, wewe kweli wewe ni wa ukweli wa wengine. Sasa okay, sawa, tunajua mchezo huu. Sasa demoni wao ili kupenda kuonyesha kwamba yani sio kwamba wajisifu waza namna gani, tena kuwaaibisha watafanya namna gani, alafu sasa baadaye watawapatia sasa image nyingine ambayo ni ya uongo kwamba hiyo timu tena itafika hadi fainali. Kwa hiyo kumbe tayari wameshawadanganya tayari wameshawadanganya. Naye pia mchungaji wa uongo anakuja kusema timu fulani itafika kwenye fainali. Inapocheza hivi imeanguka pale pale, kwa sababu demon tayari imeisha mtoka huyu jamaa anaaibika. Yani hivyo ndivyo, yani demon zinacheza mchezo wa mwezi mkamili. Lazima ujue namna gani zinavyofanya kazi yake. Ni jambo muhimu sana ndugu zangu kulielewa. Kwa hiyo mnatakiwa kutambua kwamba demon kweli zina maarifa, zina akili na zinajua mambo mengi ambayo sisi hatujui, na ndio maana ulimwengu wa kiroho hauruhusu demon zenye nguvu uweza kuliko sisi kuja kutujaribu, kwa sababu hilo jambo lingetokea sote tunaanguka. Unarudilia, demon ambayo ina nguvu kuliko wewe kwamba ije kuvamia hizi, unaanguka. Inasema unaanguka. Ndio maana hata ndani ya Biblia sasa wanasema kwamba Mungu hawezi akakuruhusu kupata majaribu ambayo yanakuzidi wewe. Hivyo hivyo ndio ulimwengu wa kiroho ulivyoweka. Yaani taabu ambayo uko nayo, jaribu ambayo unaipata, usifikiri kwamba iko juu kuliko wewe, mko nayo level moja. Unaweza ukapambana, unaweza ukaishinda tu. Kwa hiyo ukishindwa sio kwa sababu labda ilikuwa nguvu sana kuliko wewe, no. Wewe mwenyewe ndio umejiachilia. Hilo mlielewe vizuri. Hakuna jaribu ambalo unaweza ukalipata ambalo liko zaidi ya uwezo wako. Hilo halitatokea, halijawahi kutokea na haliwezi kutokea, kwa sababu hakuna ambaye anaweza akasimama imara. Direct mtu anaanguka. Ndio maana watu wanaweza kusema kwamba kwa nini mto mwanamke wa kwanza alikula tunda, na yeye pia hakujua nini. Ni unaongea hivi kwa sababu uko hapo, ni mdomo wako. Hata wewe mwenyewe ungekuwa pale ungeanguka. Hivyo ndivyo ilivyo. Watu wanaongea lakini hawajui ni nini ambacho kinatendeka.
Kwa hiyo wanasema hapa, demoni zikasema, jinsi tulivyosoma, tuko kwenye njia ya giza ya Bewekede bondene wetu, kuna mabano miungu uungu mabwana, na ni wao, yani shetani mlima bobero mbaya na bamuluma bungulane, malaika walioanguka wanaodhibiti maisha yetu, yani nafsi, matokeo, vihini. Hivyo ndivyo wanavyosema wao. Katika kitabu cha Kalata Bamuluma Bungulane sura yake ya kwanza mstari wa 201 inasema hivi: kisha shetani mlima bobero mbaya akasonga mbele kuna mabano, sio katika umbo lake halisi, tunafunga mabano na kuziambia demoni za kiume na za kike zote, kuna mabano, kabla ya kuangamizwa kwa miili yao halisi, tunafunga mabano kwa sauti yenye kung'oa mioyo, kuna mabano yenye kuvutia, ya kusisimua na ya kuroga, tunafunga mabano. Shetani baada ya malaika walioanguka utaratibu wa tatu walipozaa na wanyama, demoni zikatokea. Sasa shetani atatokea demoni zote kuongea nao, mazungumzo ambayo ataongea nao ndio hapa mtajua ni wapi hiyo miungu ambayo watu wanaabudu kwa wakati imetokea. Lakini anapotokea demon, hakutokea demon katika umbo lake halisi, kwa sababu demon haziwezi zikamuona shetani katika umbo lake halisi. Hivi mnaelewa gisi nasema? Demon haziwezi kuona shetani mlima bobe katika umbo lake halisi, haziwezi, maana hazina uwezo wa kuvumilia. Demon haziwezi kuona malaika walioanguka wa taratibu zote katika umbo zao halisi, hilo haliwezekani. Sasa shangaa hao wanaojiita wajana, wanaosema hao nilikuwa mchawi, tulikuwa tunafanya mambo ya kichawi, tunaenda kuzimu, tunamwona shetani yuko kwenye kiti cha enzi. Wewe uone shetani na ili iwe nini? Ili iwe nini? Shetani yuko katika mawimbi mengine ambayo mtu hawezi akafikiria. Watu wanafikiri namna gani? Hawako shetani. Kwa jina la Yesu tutaenda kuona kama kweli kweli hilo litamfukuza sasa namna gani. Lazima muelewe adui yuko namna gani. Bila kujua adui yuko namna gani, hauwezi ukapambana na huyo, lazima umjue yuko namna gani. Kwa hiyo shetani mlima bobe akatokea sasa, demon zote za kila aina ataongea nao, lakini hawawezi wakamuona katika, hawezi akatokea katika umbo lake halisi. Hilo haliwezekani. Sasa ikiwa demon haziwezi zikaona shetani katika umbo lake halisi, na mnaposoma katika Biblia, Musa alipopewa wadhifa wa Mungu, kiumbe cha juu, aliomba Mungu kwamba nataka kuona uso wako. Mungu alisema namna gani? Mungu akasema, akamwambia kwamba mtu hawezi akaniona na akaishi, kwa hiyo sitakuonyesha uso wangu. Mungu akasema nitakuonyesha mgongo wangu. Imeandikwa, sio mimi. Sio mimi, imeandikwa. Mungu akamwambia uso no, mgongo sawa. Mgongo wa Mungu Musa aliuona, lakini macho hawezi akaona. Sasa ikiwa Musa alikuwa tayari, Mungu alipewa wadhifa wa Mungu hapa, lakini Mungu anamwambia kwamba ukiona tu uso wangu hakika unamalizika nani Musa. Ila shetani yeye anaongea na Mungu live, anaonana na Mungu live. Hivi mnapenya hilo? Kitabu cha Ayubu, Mungu anauliza shetani, unatoka wapi? Nilikuwa nazunguka zunguka duniani huko. Okay, ulimuona mtu wangu huyo mwaminifu wangu Ayubu na nini? Nilimuona, wanapiga story na Mungu bla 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 bla, zote mnajua. Musa yeye amefanya kuwa Mungu hawezi akaona Mungu, lakini shetani yeye anamuona live na wanafanya story, wanapiga story. Hivi mnaelewa haya mambo ambayo nayaongea? Sasa wale watu walio katika dunia hii wanaosema kwamba wamemuona shetani, naweza nikasema kwamba ukiona shetani, yani unaona Mungu tayari. Wengine wanasema imani umekufuru. Hapa hakuna swala la kufuru. Kwa nini? Kwa sababu kitendo, ikiwa wewe unaona Mungu, yani zile, yani tuseme ule uwepo wa Mungu utabaki ndani mwako, na mwingine anapokuona tayari anamuona Mungu, kama amjui mambo ya kiroho jinsi yalivyo. Hivi mnajua kwa nini Yohana katika kitabu cha Ufunuo alipiga magoti aanze kuabudu yule malaika aliyemtokea? Mnajua kwa nini? Ni nini alichokiona kwa yule malaika, kwa yule mlinzi? Ni kitu gani alichokiona?
Sasa kwa hiyo watu wakati wanapozungumza lazima wajue ni nini ambacho wanazungumza. Hakuna mtu ambaye ameshawahi kuona shetani katika umbo lake halisi kwa watu wote ambao wanaosema kwamba ni wachawi, ila wale ambao wako katika ukweli wa neno la Luba walimuona nani Nginya ambayo tena Ezekieli alimuona katika, yani kabla hata ya kuanguka aliona, na gisi alivyoanguka aliona, na gisi alivyo, yani aliona. Hiyo inaruhusiwa kwa wale ambao katika ukweli wanaweza wakaonyeshwa. Wengi waliona, hata kuna Mene ambayo teta Mikaya aliona. Sasa hapa shetani atafanya mazungumzo na hizo demon, atawaambia kitu gani? Hapa ndio tunasubiri ni nini ambacho ataongea nao. Sasa kisha shetani mlima Bobero mbaya akasonga mbele, sio katika umbo lake halisi, na kuziambia demoni za kiume na za kike zote kabla ya kuangamizwa kwa miili yao halisi. Hapo shetani anapozungumza nao wote wako katika miili, walikuwa bado na miili yao, yani demoni zilikuwa bado na miili, yani miili yao ya kimwili ilikuwa bado haijaangamizwa. Mwelewe vizuri, ila sio kwamba walimuona wakati huo hata shetani mlima Bobe akitaka kuchukua mwili naye pia anaweza akaonekana bila matatizo. Malaika walioanguka walikuwa wakichukua miili yote ambayo wanaweza kuchukua, wanaonekana. Hilo lilikuwa bado linaruhusiwa kwao, ingawa wakati huo haiwezekani tena. Sasa ataongea, sikilizeni sasa maneno ambayo shetani mlima Bobe ataambia hizo demons za kila aina kwa sauti ya kung'oa mioyo, yaani kuna mabano yenye kuvutia, ya kusisimua na ya kuroga. Mba anaongea mba musingeda mwanedi nende binyo sango na ewekede bondene. Maana yake ni nini? Hapa ndiyo maneno aliyoyatumia Mulidi. Hakutaka kuweka, yani aliandika yale maneno ambayo shetani mlima Bobe aliyatumia, lakini kwa sababu hatuwezi tukaelewa, akayatafsiri tena katika lugha ya Kifaransa na mimi nayaweka katika Kiswahili. Shetani anaanza kusema hivi: mba musingeda mwanedi. Kwa hiyo shetani, ikiwa mnapenda kujua jina halisi la shetani, ikiwa kweli yeye ni roho mbaya, ni kweli Mudima Bobe ni kweli, lakini jina lake halisi ni Musingedi. Musingedi, hilo ndio jina la shetani Mlima Bobe, ikiwa mjue, mwelewe vizuri. Na maana ya jina hilo ni nini? Musingedi ni mpinzani, ndio Musingedi. Ndio maana akasema kwamba mba, yani mimi, Musingeda mwanedi, yani shetani, mimi shetani ambaye ni mpinzani mkuu, nende binyo sango, mimi ni bwana wenu, na ewekedi bondene, na Mungu wenu. Hivi ndivyo anavyoanza kuambia nani? Anaanza kuambia demon hizo za kila aina kwamba mimi ndiye Mungu wenu. Kwa hiyo sasa, ikiwa shetani jina lake ni Musingedi ambayo inamaanisha mpinzani, hivi kwa mfano timu fulani itacheza na timu nyingine, wao wanaita hilo timu inaitwa timu ya namna gani? Inaitwa timu pinzani, si ndio ndugu zangu? Kwa hiyo mkisema kwamba tunaenda kucheza na shetani, hamjaongea uongo kwa sababu shetani ni mpinzani. Yaani kwa mfano watu wengine ambao wako katika mambo ya ndani ya siasa wanaosema kwamba huu ni upande wa mpinzani, yani huu ni upande wa shetani tuseme, kwa sababu shetani maana yake ni mpinzani, yani yule ambaye anakupinga ndio shetani. Bo, hayo ni mambo ya hivyo, ili muelewe kwamba shetani yeye ni mpinzani. Na unaposema kama ibilisi aza nini ndio mshtaki, vitu kama hivyo. Kwa hiyo yeye ni Musingedi, yani ndiye mpinzani. Anapinga nani? Anapinga roho zilizo nzuri, anapinga chochote kilicho kizuri, ndio maana anaitwa Musingedi. Kwa hiyo zana ya neno Mungu ni kweli imetoa mizizi yake katika lugha ya asili inayomaanisha kwamba ewekedi bondene, lakini sio katika uhalisia wake, kwa sababu walipunguza hadhi yake, walibadilisha maana halisi. Ndio maana kipengele cha pili sasa kinahusu uanzishwaji wa Mungu. Abawia, namna gani Mungu wako alivyoanzishwa sasa. Namna gani Mungu, yani ile ambayo wanaita Mungu ameanza namna gani? Sikilizeni sasa kwa makini, mjue sasa hii miungu yote ambayo inaabudiwa ni lini ilianza sasa. Kwa hiyo Mungu ambaye wale ambao wako pale ambao wanaoabudu hiyo miungu Chimbuko la huyo Yehova ambaye unaamini, Elohim El Shaddai, Yahweh, Mwenyezi Mungu, Bwana wa milele. Chimbuko lake. Mungu si mmoja kama jinsi anavyosema. No, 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 no. Haijalishi watu wamuiti katika lugha gani, ni demon. Kila, yani unaposikia jina fulani ni demon fulani, jina fulani ni demon fulani, jina fulani ni demon fulani. Hizo ni demon zote. Kitabu cha Kalata Bamulolo Mabungulani, mwende sasa msikilize sasa kile ambacho kitaongelewa hapa. Sura yake ya kwanza mstari wa 598 hadi 603 inasema hivi: Ngungwa Ngando Lalemba na Digongo Diba. Ngungwa Ngando Lalemba ni nani na Digongo Diba ni nani? Ngungwa Ngando Lalemba ndiye demon ya kwanza kuzaliwa ambayo ni ya kiume, na Digongo Diba demon ya kwanza jike kuzaliwa. Ili mnatakiwa kuelewa, yani kwamba wao ni malkia na yani tuseme ndio wakuu kabisa wa demon zote. Na hawa ni watoto wa nani? Katika mafundisho ambayo alipita, sijui kama mnakumbuka vizuri, sijui kama mnasikia kila wakati. Hawa ni watoto wa Mpungu, malaika wa utaratibu wa tatu, ambaye yeye ndio alikuwa wa kwanza kuanza kuzaa na wanyama, na mtoto wao wa kwanza, aidha watoto wake wa kwanza ni Ngungwa Ngando Lalemba na Digongo Diba. Digongo Diba ndiye kwa sasa hivi watasema Mami Wata, kwa sababu Diba ni maji, alafu Digogo yani kama vile ni yani tuseme kwa mfano kama vile malkia wa majini au nini, kama jinsi unaweza ukatafsiri namna hiyo. Wao ndio wataongea sasa, wao ndio watazungumza, kwa sababu wameshapewa mamlaka na shetani mlima Bobe, jinsi watakavyoongea kwa demoni zingine zote ambazo zipo za kila aina, kila jamii. Ngungwa Ngando Lalemba na Digongo Diba walizungumza kwa mara nyingine tena na Dibole. Hapa hizo demoni mbili zitaongea na demoni nyingine ambayo inaitwa kwa jina la Dibole. Hiyo Dibole ni nani? Dibole mtaenda kujua ni nani baadaye, wazifa wake mtaenda kujua. Kwa maneno haya, ujumla wa matukio na maneno yetu, kuna mabano, matamshi, hotuba, miundo, tunafunga mabano, na maagizo, yani kanuni, amri, taratibu, sheria ambazo utazisambaza kimafumbo, kuna mabano, msukumo wa kichawi, tunafunga mabano, kwa wasioanzishwa, kwa wazungu na kwa damu mchanganyiko metisi, zitatafsiriwa, kuna mabano, na zinatakiwa kuwa, tunafunga mabano, kuchongwa, kurekebishwa, kuchunguzwa upya kwa ajili ya vizazi vipya, kuna mabano, wenye roho dhaifu sana. Maana yake ni nini? Digongo Diba pamoja na Ngungwa Ngando Lalemba, hizo demon zitaongea na Dibole, ni demon nyingine, mtaenda kujua ni nani. Zitaongea naye na kuambia kwamba bo, kuna maandishi, kuna historia, kuna mambo yote ambayo unayajua kuhusiana na ukweli. Haya mambo yote tunatakiwa kuyabadilisha, haya mambo yote tunatakiwa kuyarekebisha, yani tubadilishe kwa sababu, kwa ajili ya nani? Twende zidi ya wasioanzishwa, wazungu na damu mchanganyiko, wale walio na udhaifu zaidi kiroho ambao tutaenda kuwadanganya hapa hivi. Tayari msikilize vizuri, mpango unaanza kuundwa ili kwamba miungu ipate kutokea sasa hii Mungu ambayo miungu ambayo iko katika dini. Katika vitabu hivyo vinavyoitwa vitakatifu, wewe Dibole utakuwa na jukumu na cheo cha Mungu. Sikilizeni kwa makini. Utakuwa na cheo cha Mungu, kuna mabano, uungu, Bwana na mengine, tunafunga mabano, ambaye vizazi hivi vipya vitaamini kwamba wewe ndiye mwema, kuna mabano, na ambaye nje yake, yani wewe, hakuna uungu, hakuna nishati ya awali, mwenye enzi kuu, mtakatifu, mwenye amani, mfariji, mwamuzi mkuu, mwenye uweza asiyezuilika, mkuu na mengine mengi kabla na baada. Kwa hiyo hivyo ndivyo wazifa wewe utakaochukua wa milele, Bwana mwenye enzi, mtakatifu, mwaminifu, mfariji. Hicho hayo yote wewe utachukua, ni jukumu lako, utajifanya kuwa hivi. Sikiliza sasa, anaendelea. Na shetani kwa upande wake atakuwa na jukumu la mwovu, kuna mabano, waovu, yaani mwovu, mwerevu na mengine, katika vitabu hivi vinavyoitwa vitakatifu. Hii ili kuwashawishi vyema, kudanganya, kupotosha, kudhibiti, kupoteza. Yaani mambo mnayoyaona ndani ya Biblia za kisasa ni mambo ya kichawi ambayo wameweka, wamepangilia. Tatizo ambalo walikwamisha watu waliyaweka kwa namna kusema usiibe, usizini. Lazima ame shetani aweze akasema hivi. Tutawaonyesha haya mambo yote yalivyowekwa ndani ili mwelewe kwamba shetani yeye hafanyi mzaha. Kwa hiyo shetani aliamua kuteua demon kuwa miungu ya watu kwa wakati huu, kwa wakati ambapo walianza. Sasa upande mwingine, yeye atajichukulia kuwa haitu tu, yeye ni mwovu tu kama alivyo ni mwovu kweli, lakini aseme mbo, mimi nitabaki tu kuwa sitachukua wazifa wa kuwa mwema mfariji, hilo haliwezekani kwa sababu mimi najulikana kwamba mimi ni mwovu. Kwa hiyo nyinyi mtachukua sasa jukumu la kuitwa, yani nyinyi ndio mtakuwa Mungu, mtajiita, yani nyinyi wafariji, nyinyi wema, nyinyi wazuri, nyinyi hivi. Anapanga. Kwa hiyo sasa, wewe muumini unayesema kwamba unaenda kumfukuza shetani